Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, naona sasa hivi kasi ya kupendwa na mashabiki kutoka dunia nzima imeongezeka,
Inaongezeka. Ya huenda kwa sababu katoa ngoma Ex Wangu remix. Unajua watu ameongezeka pia na yani pote inakuwa pote waga vinaendana.
ndio maana followers wameongezeka. Sasa ngoma kutoa subscribers kule.
Kuna watu watasubscribe kule, kuna unapopost pia vile viclip clip vile vinafika mbali, pia na watu wanakuja kwako, wana subscribe, wana kufollow pia wengine.
Okay.
Unajua kwa maana pote pote waga vinategemeana.
Hamisa bwana anasema anataka kufanya party kwa ajili ya kufikisha followers milioni 8. Wanasemaje bwana?
Kufanya party hapo atakuwa na matumizi mabaya ya pesa.
Eh?
Ya, atakuwa na
Lakini watu wanafanya bwana. Watu wanasherehekea bwana. Diamond alisherehekea kufikisha 1 billion views
kusherehekea views yeah, na kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa na zile nchi ambazo ziko kwenye Sub-Sahara zile ambao ni hadi Nigeria kule nini tuna, yani yeye alikuwa na haki ya kufanya hivyo kwamba ndio msanii wa kwanza kuwa na views wengi kuliko wasanii wengine wote, tukiwatoa wale watu wa la Sahara ya kwa maana naongea Kizungu, Sub-Sahara.
ambao wanatoka kusini mwa jangwa la Sahara. Unaona unahangaika sana. Okay.
Unaona, kwa hiyo manake alikuwa ni haki yake, lakini followers kama ukifanya party ya kupata followers si milioni 8 ukafanya kapati, wakati kuna watu wana followers wengi, wapo wengi.
Lakini anaweza akafanya kwamba bwana
Nafurahi sana kwa support yenu.
nafurahi kwa support ya mashabiki.
Yeah, anafanya, lakini hapo tunasema anaweza kafanya, lakini matumizi mabaya ya pesa.
E bwana Hamisa Mobetto bwana akaweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram kama ambavyo inaonekana. Bonge la photoshoot la hatari bwana. Pesa kama ipo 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 tu. Decoration hapa ambayo imefanyika hapa ndugu yangu, mapambo hayo yote ni pesa hiyo imeongea.
Yep.
Hiyo yote ni mtu kusherehekea kuweza kufikisha milioni 8 followers.
Sawa.
Amekuja hapa na kuandika kuweka emoji za champagne alafu na kusema kwamba 8 million 8 million followers. Akasema wow. Unaona eh?
Yep.
Akaendelea kwa kusema kwamba my beautiful fans. Anasema nina mahaba ya hatari juu yenu. Anasema upendo mnaonipa ungekuwa ni dawa, basi hii ni overdose kwa kweli. Nakosa hadi maneno ya kuelezea ni namna gani upendo wenu unanipa nguvu ya kuendelea kupambana. Anasema nguvu ya kufika mbali zaidi ili kuwafanya mashabiki zangu mwendelee kujivunia na kutamba huko mitaani siku hadi siku.
Sawa sawa. Kwa maanake ana
Aya, mashabiki waendelee kujivunia na kutamba huko mitaani.
kama tuna Hamisa ana followers wengi, Hamisa hivi na hivi, yani unajua zile mashabiki zake hao.
Anasema bado naendelea kutafuta namna nzuri ya kuwashukuru na kuonesha nilivyoguswa na upendo wenu huu. Asanteni sana. 8 milioni sio joke, I say, sio masihala.
Okay.
Anasema asante sana, akamweka hapa akamtagi pala anaitwa Event Full kwa kusema kwamba for this decoration.
Okay.
Na anatafuta namna nzuri ya kutoa, manake hata pesa tupe.
Ya kwa shukuru. Anaweza katoa hata akaandaa ka party fulani hivi.
Kwa hiyo kama hujamfollow Hamisa imekula kwako.
Hawezi akaita wote, ataita tu, unajua kuna wale mashabiki zake wale kindakindaki anaita wale, kuna wale kina Mobetto to the top, si Mobetto nini nini, Hamisa Mobetto si nini nini again, wale wote wale ambao ni mashabiki zake kindakindaki ambao anamsifia mara kwa mara, anawaita na wewe anamwambia wewe shabiki yangu utakuja na watu watatu, na wewe utakuja na watu wanne, wewe utakuja na watano. Kwa hiyo kapati fulani hivi kwa ajili ya mashabiki zake, wanakuwa mtuwakilisha wachache sisi, lakini mimi kama mwanafamilia nesi nitakuwepo, siwezi nikakosa. Huwa ni constant.
Mwanafamilia uhitaji mwaliko.
Yani hamna mwaliko, hiyo ni constant, yani ni pai. Yani hiyo ni pai kabisa, itakuwepo.
Sasa baada ya kuandika hivyo, Lukamba ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa anakuja na kusema kwamba ukifika milioni 10 sijui photoshoot yake itakuwaje. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba hiyo nitaifanyia katikati ya bahari.
Okay.
Photoshoot ya milioni 10 nitaifanyia katikati ya bahari.
Itakuwa katikati ya bahari. Kwa kama milioni 10 parefu, ila sio mbali sana. Nesi mwakani hivi mwishoni mwishoni anaweza akafikisha. Ni kama atenda kwa mwaka huu akafikisha muda uliobaki huu akapata milioni 1. Kwa na mwakani tena mpaka mwaka unaisha milioni lazima mwakani atakuwa na milioni 10. Atakuwa na milioni 10.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Sikuozeshi tena. Huyo Mwijaku huyo anasema anasemaje?
Okay.
Sikuozeshi tena. Wewe tunakuweka makumbusho ya taifa kama kivutio cha taifa, Hamisa Mobetto.
Kakake huyo kashatoa kauli. Nasema hivi, sikuozeshi tena, takuweka mkumbusho ya taifa. Watu wanakuja kutazama.
Uwe kivutio.
Wanakuja kuangalia mrembo mmoja makini kanyoka.
Baada ya Mwijaku kusema hivyo, hapa naona hapa sasa kwamba kabisa na sanamu lake liwekwe Mbezi mwisho. Kwa sasa kwamba Mwijaku wewe, mume wako nani vile? Kwa sasa kwamba nampenda huyu dada jamani, wi. Kwa sasa kwamba nitachangia simenti na mabati katika kutengeneza sanamu lake.
Okay.
Kwa sasa kwamba atafutiwe na mabodyguard wa kutosha malikia wetu. Kwa sasa kwamba apimwe jamani. Kwa sasa kwamba Mwijaku mbwa wewe umekataa kuvua nguo baada ya kuona Rolls Royce imekuja. Umeingia sawa kwamba anasemaje kwamba tunakupenda sana Hamisa wetu, una ubaya na mtu, bado tutaendelea kukuunga mkono and God bless you. Sasa kwamba asante sana kwa maneno mazuri kwa Hamisa wetu. Hamisa Mobetto hapa kaja akacheka kweli kweli kwa Mwijaku. Kwa sasa kwamba anasemaje katika story hapa, anasema kwamba nimependa hii creativity.
Ubunifu mzuri sana. Yuko vizuri sana. Milioni 8 hiyo.
Anasema kwamba anajua tutaonana kwenye peji yako, una kitu chake aise. Kwa sababu kwamba Kalima Story una unishindi mimi, nimeipenda nimeipenda na nimeipenda tena. Umeingia saa kwamba huko nchini Namibia, huyu anajiita maajabu ya dunia.
Okay.
Nchini Namibia kuna kabila ambalo linaitwa Ovuhimba. Katika kabila hilo kuna utaratibu ambao unaitwa okujepisa umukazendu. Anasema ni utaratibu ambao mwanaume aliyeoa anatakiwa kumruhusu mkewe alale na mgeni na kufanya mapenzi usiku mzima na mwanaume yeyote mgeni atakayetembelea katika kijiji chao. Anasema kama unataka kufahamu mengi zaidi basi njoo kwenye peji yangu.
Okay.
Huyu hapa anajiita Mobeto to the top amekuja kusema kwamba he, Hamisa Mobetto akaja akasema yes. Hawa ndo mashabiki ambao utaitwa.
Mashabiki wa Hamisa Mobetto hao.
Huyu hapa anasema kwa anajiita Orez Worldwide amekuja kusema hongera sana bo. Hamisa Mobetto akaja akasema cheers. Huyu hapa anajiita Sheila amekuja na kusema, anajiita Sheila Gashumba amekuja na kusema kwamba hongera sana mami. Hamisa Mobetto akaja akasema thank you baby. Huyu hapa anajiita Tall Ball amekuja na kusema hongera, congratulations bo.
Okay.
Hamisa Mobetto akaja akasema thank you my beautiful. Huyu hapa anajiita Hajia for real amekuja na kusema kwamba congratulations. Hamisa Mobetto akaja akasema thank you so much. Naomi hapa amekuja na kusema kwamba congratulations sister. Hamisa Mobetto akaja akasema thank you my beautiful lady. Huyu hapa anajiita Akupeam Paul amekuja kusema kwamba congratulations my beautiful strong lady. Mwingine anajiita Campbell amekuja na kusema kwamba congratulations baby. Hamisa Mobetto akaja akasema thank you baby so much.
Tunakupenda sana.
Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.